Habari za muda mwanafamilia wa michezo, habari za muda mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha, na asante pia kwako wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe lakini pia kulike video hii ili usiweze kupitwa na taarifa yoyote mpya ambayo tutaweza kuitoa hapa. Na bana, wadau wanauliza vipi majini amemwachia au yalikuwa ni maneno tu, lakini muda tayari umeshaweza kuzungumza. Hii ni moja ya kauli ambayo inatoka katika mitandao ya kijamii ikienda kwa striker wa zamani wa kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anakipiga kule nchini Misri katika kikosi cha Pyramids FC. Sasa haya yote yamekujaje? Ni kuwa striker wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anaichezea Pyramids yupo katika nafasi nzuri ya kuwania kiatu cha dhahabu baada ya kushika namba 2 kwenye msimamo wa wafungaji bora katika ligi kuu ya kule nchini Misri. Hii ni baada tu ya hapo juzi kuweza kufunga mabao mawili dhidi ya Arab Contractors huku timu yake ikishinda mabao 3-1, ambapo Mayele amefikisha jumla mabao 11 katika mechi 14 ambazo ameweza kucheza. Pyramids kwa sasa ndio inaongoza ligi kuu ya hapo nchini Misri ikiwa na jumla ya alama 62 ikiwa imecheza michezo 25, na mchezaji anayeongoza kwa ufungaji wa mabao mpaka hivi sasa ni Osam Ashraf ambaye anakipiga katika kikosi cha Baladiat El Mahala. Na katika mchezo huo wa juzi ambao Fiston Kalala Mayele aliweza kuweka chuma mbili, ndiye aliweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, ambapo kama ambavyo niliweza kukueleza ya kuwa walicheza dhidi ya Arab Contractors na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. So tusubiri tuone, pengine labda yale maajabu ambayo aliweza kuyafanya katika ligi kuu ya Tanzania bara tukayashuhudia tena akiyafanya hapo nchini Misri. Hii Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.